Nimeeleza maneno mengi sana na pia nimeeleza mapenzi yangu na tabia, lakini hata hivyo bado watu hawana uwezo wa kunijua mimi na kuniamini. Au inaweza kusemwa bado hawana uwezo wa kunitii. Wale wanaoishi katika Biblia, wale wanaoishi katika sheria, wale wanaoishi juu ya msalaba, wale ambao wanaishi kwa mujibu wa mafundisho, wale wanaoishi miongoni mwa kazi ninayofanya leo, yupi kati yao analingana na mimi? Ninyi mnafikiria tu kupokea baraka na tuzo, na hamjawahi kamwe kufikiria jinsi ya kulingana na mimi au jinsi ya kujizuia wenyewe kutoka katika uadui na mimi. Nimeaibishwa sana na nyinyi, kwa kuwa nimewapa mengi sana, ilhali mimi nimepokea kidogo sana kutoka kwenu. Udanganyifu wenu, kiburi chenu, tamaa yenu, tamaa yenu yenye fujo, usaliti wenu, kuasi. Lipi kati ya haya linaweza kujificha kutoka kwa macho yangu? Mnafanya mzaha na mimi, mnanidanganya mimi, mnanitusi, mnanilaghai, mnanilazimisha, mnapata sadaka kutoka kwangu kwa nguvu. Ni jinsi gani tabia ya kudhuru kama hii itaepuka ghadhabu yangu? Udhalimu wenu ni thibitisho la uadui wako kwangu, na ni thibitisho la uwiano wenu na mimi. Kila mmoja wenu anaamini mwenyewe akilingana na mimi, lakini ikiwa ni hivyo, basi ni kwa nani ushahidi huu dhahiri unatumika? Mnaamini wenyewe kwamba mnao ukweli wa juu sana na uaminifu kwangu. Mnafikiri kwamba nyinyi ni wema sana, wenye huruma sana, na mmetoa sana kwangu. Mnafikiri kwamba mmefanya vya kutosha kwa ajili yangu. Bado hamjawahi kulinganisha imani hizi dhidi ya tabia zenu wenyewe. Nasema mmejaa mengi ya kiburi, tamaa nyingi, wingi wa uzembe. Hila mnayotumia kunidanganya ni janja sana, na mna mengi ya nia ya kudharau na mbinu ya kudharau. Uaminifu wenu pia ni mdogo, bidii yenu pia ni ndogo, na dhamiri yako hata haipo zaidi. Kuna mabaya mengi sana katika nyoyo zenu, na hakuna mtu atakayesamehewa kutoka kwa hayo, hata mimi mwenyewe. Mnanifungia nje kwa ajili ya watoto wenu au waume wenu au kwa ajili ya hifadhi zenu wenyewe. Badala ya kunijali, mnajali familia zenu, watoto wenu, hali yenu, maisha yenu ya baadaye na kujitosheleza wenyewe. Ni lini mmewahi kuniwaza mimi mnapozungumza au kutenda? Wakati hali ya hewa ni baridi, mawazo yenu hurejea kwa watoto wenu, waume wenu, wake wenu au wazazi wenu. Wakati hali ya hewa ni ya joto, hata siwezi kupata nafasi katika mawazo yenu pia. Unapotekeleza wajibu wako, wewe huwaza tu kuhusu maslahi yako mwenyewe, ya usalama wako mwenyewe binafsi, ya watu wa familia yako. Ni nini umewahi kufanya kwa ajili yangu? Ni lini umeweza kuwaza kunihusu mimi? Ni lini umewahi kujitoa mwenyewe kwa gharama yoyote kwa ajili yangu na kazi yangu? Uko wapi ushahidi wa uwiano wako na mimi? Uko wapi ukweli wa uaminifu wako kwa ajili yangu? Uko wapi ukweli wa utiifu wako kwangu? Ni lini mujibu wako hujakuwa kwa sababu ya kupokea baraka zangu? Mnanilaghai na kunidanganya mimi. Mnacheza na ukweli na kuficha kuwepo kwa kweli na kuisaliti dutu ya ukweli, na mnajiweka wenyewe kwa uadui kama huu na mimi.
Basi ni nini kinawangoja katika siku za usoni? Ninyi mnatafuta tu uwiano na Mungu asiye yakini na kutafuta tu imani zisizo yakini, ilhali ninyi hulingani na Kristo. Si uovu wenu utapata adhabu kama ile wanayostahili waovu? Wakati huo huo, mtagundua kuwa hakuna mtu yeyote asiyelingana na Kristo atakayeepuka siku ya ghadhabu, na mtagundua ni aina gani ya adhabu italetwa juu ya wale walio katika uadui na Kristo. Siku hiyo itakapofika, ndoto yenu ya kubarikiwa kwa imani yenu katika Mungu na kupata kuingia mbinguni yote itakatizwa. Lakini hata hivyo, si hivyo kwa wale ambao wanalingana na Kristo. Ingawa wao wamepoteza sana, ingawa wamekabiliwa na mengi ya ugumu wa maisha, watapokea urithi wote ambao nimeutoa kwa ajili ya mwanadamu. Hatimaye mtaelewa kwamba mimi tu ndiye Mungu mwenye haki na kwamba ni mimi tu niliye na uwezo wa kuwachukua binadamu mpaka kwenye hatima yao yenye kupendeza.